Oh, wacha basi tuende kuianza story ya bidada ambaye basi ni bidada ambaye alikuwa ameumizwa sana kwenye mapenzi. Basi ni bidada ambaye alikuwa hajawahi fanikiwa kupata mwanaume ambaye anampenda. Basi ni bidada ambaye basi ikabidi amtafute mwanaume ili waanze kuigiza na yeye kwamba wako kwenye mahusiano ili aweze kumkomoa ex yake ambaye aliyekuwa amemuumiza. Basi na baada ya bidada wetu kwenda kuingia kwenye hayo mahusiano, kumbe mwanaume ambaye alienda kumtafuta kuingia naye kwenye mahusiano ili aweze kumkomoa ex wake, kumbe pia kuna issue ambayo ilikuwa imemtuma. Basi huyu dada akajikuta kwamba basi baada ya kuingia kwenye hayo mahusiano ya kumkomoa ex wake, basi akajikuta tena amekuja kufanyia tukio ambalo lilimuumiza sana. Basi wacha tuende kupata story yetu yote mzima. Basi na kama ndio mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment. Basi tutakuwa sana sana kinoma. Na big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka Tanzania, Kenya, Burundi, Uganda, Congo, Mombasa, kila mahali big up sana na tunahisi kwamba mnatupenda. Basi na muendelee kutufuatilia, muendelee kutufollow, muendelee kusubscribe pia pale YouTube. Basi na mtakao mmetisha kinoma noma. Basi hatutaacha kushukuru watu wote ambao wanaendelea kutusupport kwa kushare, kwa kusubscribe na comment. Basi wacha tuende kuendelea na story yetu. Basi tunaanzia mahali ambapo kuna huyu jamaa ambaye anaenda kwa jina la Jimmy. Basi ni jamaa ambaye alikuwa ametoka zake kufanya zoezi. Basi alikuwa pamoja na marafiki zake ambao amezoea kufanya nao mazoezi kila siku. Basi na alikuwa wametoka zao kukimbia. Basi baadaye akaanza kuaga marafiki zake na kuwafahamisha kwamba basi itabidi arudi zake nyumbani kwa sababu wameshamaliza zao zoezi. Basi na baadaye akarudi mahali ambapo alikuwa anaishi. Basi na nyumbani kwake basi alikuwa anaishi pamoja na mamake. Basi na siku ya leo mamake alimfahamisha kwamba basi leo kuna zawadi ambayo amemwandalia. Basi ikabidi amfumbe macho ili aweze kumpeleka mahali ambapo hiyo zawadi iko. Basi na zawadi ilikuwa ni PC ambayo inaenda kwa jina la Jibola. Basi ni bidada ambaye alikuwa ameandaliwa na mamake kwa sababu kijana wetu Jimmy basi hajawahi kuwa na mahusiano yoyote. Basi ikabidi mamake aweze kushughulika mwenyewe kuweza kumletea hii PC, ingawaje jamaa wetu alikuwa hajavutiwa na hicho kitu, lakini ikabidi avunge kwa sababu huwa anampenda sana mamake. Basi na hawezi taka kumkasirisha. Basi ikabidi avunge kwamba basi amempenda huyu dada wetu Jibola. Basi Jibola pia akamfahamisha mamake na Jimmy kwamba basi ako tayari kuingia kwenye mahusiano pamoja na jamaa wetu. Basi ikabidi waweze kuandaa date ama tuseme dina ili waweze kuongea zaidi na waweze kufahamiana kiundani sana, kwa sababu leo ndo mara ya kwanza wanapatana. Basi ikabidi waweze kuandaa date. Basi na mdada wetu Jibola akadai kwamba yeye basi anaweza kuishia. Basi na siku ya kesho itabidi waweze kupatana na jamaa wetu Jimmy ili waweze kwenda hiyo date. Basi na siku ikafika wakaweza kupatana na bidada wetu. Basi alikuwa anamfahamisha jamaa wetu kwamba ni handsome, lakini anashangaa sana kwa sababu tokea wamefika hapa basi jamaa wetu hajaongea kitu chochote na yeye ndo mwanaume. Basi bidada wetu Jibola alikuwa anajiongelesha peke yake, ingawaje jamaa wetu Jimmy ndo mwanaume, lakini hakuna kitu ambacho alichokuwa amekiongea. Basi bidada wetu Jibola alikuwa anaongea peke yake, anashindwa kwamba ni mwanaume wa aina gani ambaye anakuja date na pisikali kama mimi, basi najaongea kitu. Basi na ukiangalia vizuri huyu bidada wetu ni bidada ambaye ni mkali, basi ako na shape na pia ako na sura ambayo ni laini. Basi lakini jamaa wetu alikuwa hajashobokewa na bidada wetu. Basi baadaye jamaa wetu akaweza kurudi zake nyumbani, na siku ya leo tena walikuwa wameandaa kwenda mahali na bidada wetu Jibola. Basi mamake ndo alikuwa anabambika sana kwa sababu hichi ndio kitu ambacho alichokuwa anakihitaji kutoka kwa jamaa wetu Jimmy. Basi alibaki peke yake hapa akifurahia. Basi na ikabidi aweze kudungia rafiki yake mawasiliano na kumfahamisha kwamba kwa mara ya kwanza leo Jimmy ameweza kuenda na bidada na akiwa anafurahia. Basi baadaye akakuja huku pamoja na bidada wetu Jibola. Basi na walikuwa wanapiga zao story. Basi na walikuwa wameshaanza kutengeza ukaribu katikati yake pamoja na bidada wetu Jibola. Basi lakini kila mara wakipatana bidada wetu ndio mtu ambaye aliyekuwa anaongea sana, kwa sababu jamaa wetu yeye ni mtu ambaye basi ndo alikuwa sasa anazidi kutengeneza ukaribu pamoja na bidada wetu. Lakini hawakuachia hapo. Basi ni watu ambao walikuwa wanaenda sehemu mbalimbali wakienda kuenjoy, lakini kila mara wakienda basi bidada wetu alikuwa anazidi kuchukua picha ili aweze kupost na aweze kumusikilisha mwanaume wake wivu, kwa sababu alikuwa ametoka kwenye mahusiano yake muda si mrefu. Basi na alikuwa ameachwa na mpenzi wake. Basi kila kitu ambacho walichokuwa wanakifanya pamoja na jamaa wetu Jimmy, basi alikuwa anapost ili aweze kumkomoa ex wake. Lakini ex wake ni mtu ambaye alikuwa hajali, kwa sababu basi kila mara bidada wetu akipost basi ni mtu ambaye alikuwa hashughuliki na alikuwa haangalii basi ama hata comment kitu chochote kwenye post za bidada wetu. Lakini Jimmy akaendelea kumsisitiza kwamba basi aendelee kupost, basi na itafika muda ambapo mwanaume wake basi ataweza kuona. Basi na baadaye bidada wetu akaamua kumdungia mawasiliano Jamaa wake ambaye anaenda kwa jina la Steven ambaye ni ex wake, basi na kumfahamisha kwamba sasa hii basi ako na mtu wake. Basi na kila mara jamaa wetu Jimmy pia alikuwa anajifanya kwamba basi ako hapo karibu, basi na anaongea. Basi Steven pia akaanza kumind kwa sababu anaamini kwamba bidada wetu amesha move on, lakini hizi zote ilikuwa ni mchezo ambazo bidada wetu basi walikuwa wanacheza pamoja na jamaa wetu Jimmy. Basi jamaa wetu Jimmy pia aliamua kumsupport kwa sababu sasa hii wao wanaishi kama marafiki, ingawaje bidada wetu basi alikuwa pia anamchukulia kama rafiki. La mara ghafla jamaa wetu akaanguka kwa sababu jamaa wetu inaonekana kwamba basi ako na ugonjwa ambao unamsumbua, lakini akavunga kwamba basi atakuwa tu ni mguu basi ameweza kuteleza. Na baadaye bidada wetu tena akakuja kumtafuta kwenye ofisi lake kwa sababu sasa ni marafiki ambao wameshibana. Na siku ambayo inafuata jamaa wetu Jimmy bado alikuwa anafanya zake zoezi pamoja na marafiki zake. Basi na wakati alirudi mamake akamfahamisha kwamba basi leo amemwandalia chakula kizuri, lakini jamaa wetu Jimmy wakati alienda chumbani kwake basi ilibidi aweze kwenda kuoga kwa sababu alikuwa anajihisi kwamba hayuko sawa, kwamba kuna uwezekano kwamba jamaa wetu akona shida ambazo zinamsumbua. Na siku ya kesho dada wetu Jibola basi akafuatwa na jamaa wetu Steven na kuja kumfahamisha kwamba kitu ambacho anachokifanya basi akimfurahishi kwa sababu dada wetu ameweza kumove on haraka, basi na walikuwa bado hawajaachana, lakini dada wetu akamfahamisha kwamba yeye amesha move on, basi na kwa muda kama na huu basi ako na mpenzi wake ambaye anampenda. Basi na baadaye jamaa wetu akakuja kumchukua ili waweze kuenda mahali ambapo wataenda kuenjoy, kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho wanakifanya kila siku. Basi huwa wana react kama, huwa wana act kama watu ambao wako kwenye mahusiano, ingawaje ni watu ambao ni marafiki peke yake. Lakini jamaa wetu Jimmy basi alikuwa anaongea na mamake, mamake anamfahamisha kwamba basi asiweze kumwacha bidada yetu Jibola kwa sababu bidada yetu Jibola yeye ndio bidada ambaye wanaendana basi na wanapendana. Lakini jamaa wetu anamfahamisha mamake kwamba basi yeye Jibola ni rafiki yake, basi na hakuna kitu ambacho kinachoendelea katikati yao. Lakini jamaa wetu mamake hakuacha kumsisitiza kwamba basi waweze kuwa kwenye mahusiano pamoja na bidada wetu. Lakini wakati jamaa wetu Jimmy alienda chumbani kwake, basi kuna dawa ambazo alikuwa na meza, basi na tujui kwamba ni dawa za kazi gani basi, lakini inaonekana kwamba jamaa wetu Jimmy basi ako na ugonjwa ambao unaomsumbua ingawaje hajawahi ambia mtu yoyote. Basi na huku upande wa pili kwa bidada wetu Jibola, basi yeye siku ya leo alikuwa ameamka na alikuwa ajihisi pia vizuri. Basi Jimmy wakati alimpigia bidada wetu akamfahamisha kwamba basi ajihisi vizuri, basi na Jimmy akamfahamisha kwamba yeye yeye ako ofisini kwake, basi akitoka kazini basi atapitia kwa bidada wetu Jibola ili aende kuangalia hali yake. Basi kweli na jamaa wetu wakati alitoka kazini basi ikabidi aweze kufunga safari hadi kwa bidada wetu, lakini walikuwa wanaendelea kufanya utani wao. Basi na jamaa wetu akaanza kumrekodi na kumfahamisha kwamba basi ataposti picha zake basi akiwa anakaa mtu ambaye ako na usingizi. Basi ikabidi bidada wetu aende kuoga, basi na jamaa wetu ikabidi aende aingie jikoni, basi aende kuangalia bidada wetu vile ambavyo atakavyopata kitu ambacho atakachokula. Lakini ukiangalia unaweza fikiria kwamba ni watu ambao wako kwenye mahusiano, lakini hao ni marafiki wa kawaida, basi na hakuna kitu ambacho kinachoendelea katikati yao. Lakini hawakuachia hapo, basi na ilibidi aende kukaa na bidada wetu waweze kupiga story hadi muda ambapo bidada wetu basi aliweza kupitiwa na usingizi. Basi kabidi jamaa wetu aweze kurecord video na kumfahamisha kwamba basi waliongea hadi bidada wetu akapitiwa na usingizi, basi ameweza kuishia. Basi na wakati atakapoamka akiangalia hiyo video basi atajua kwamba jamaa wetu alienda. Basi na baadaye jamaa wetu kama kawaida yake siku ya leo tena walikuwa wanapiga zoezi, lakini kwa mara ghafla jamaa wetu akaweza kuanguka wakati walikuwa wanapiga zao tizi pamoja na marafiki zake. Basi kabidi aweze kuwaishwa nyumbani kwao. Basi na baada ya kufikwa daktari akamfahamisha kwamba hiyo kansa ambayo ako nayo basi itabidi jamaa wetu aendelee kutumia hizo dawa kwa sababu ana tena muda mrefu wa kuishi. Basi hapa ndo tunafahamishwa kwamba basi jamaa wetu ako na ugonjwa wa kansa ambao unaomsumbua, basi na huwa anatumia hizo dawa ili aweze kuongeza siku za kuishi. Lakini jamaa wetu ana tena siku nyingi za kuishi kwa sababu kansa ambayo ako nayo basi imeanza kufikia muda wake wa mwisho. Basi na mamake alikuwa mtu wa karibu kumsupport jamaa wetu kwa kila muda ambao anaotumia. Basi na kwa upande wa pili kwa bidada wetu Jibola, yeye alikuwa na rafiki yake, basi na rafiki yake alikuwa anamfahamisha kwamba basi Steven anataka waweze kupatana, lakini bidada wetu alikuwa anadai kwamba basi atenda wapatane, lakini saa hii yeye basi moyo wake hayuko tena kwa jamaa wetu Steven kwa sababu anahisi kwamba Steven si type yake, basi na ni mtu ambaye alimtesa sana hapo kipindi cha nyuma. Lakini bidada wetu akaweza kufunga safari ili aende kusikia kitu ambacho Steven basi alikuwa anataka kumwambia. Basi na baada ya kufika Steven akamfahamisha kwamba basi anataka warudiane, basi na alikuwa anataka Bidada wetu pete ya uchumba, lakini bidada wetu akamfahamisha kwamba yeye hayuko ready, lakini Steven akaendelea kumlazimisha na kumfahamisha kwamba basi yeye ndo mtu ambaye anayempenda basi na anatamani kumuoa. Lakini wakati Jibola alifikiria vitu ambazo Steven amewahi mfanyia, basi akakasirika na akaweza kushuka kwenye gari lake na kumfahamisha kwamba yeye hawezi kukua kwenye mahusiano na yeye tena. Lakini Steven alijaribu kumuita, lakini bidada wetu basi hakuitika. Basi na wakati alirudi nyumbani kwake ndio akaanza kurealize kwamba basi anaweza kuwa anampenda sana jamaa wetu Jimmy, ingawaje Jimmy hajawahi mwambia. Basi bidada wetu akajiambia kwamba basi siku ya kesho yeye mwenyewe atamfuata Jimmy basi na kwenda kumfahamisha vile ambavyo anavyokuanga anampenda. Basi na siku ya kesho bidada wetu akaweza kufunga safari hadi kwa jamaa wetu Jimmy. Basi na wakati alifika akaweza kumfahamisha Jimmy kwamba basi imekuwa ni muda mrefu na hawajaipatana, basi siku ya leo ameamua akuja mtembele. Basi Jimmy pia hakukuwa na ubaya, basi akaweza kumkaribisha ndani. Basi na wakati walifika bidada wetu akaanza kumfahamisha kwamba basi wameweza kuwa marafiki kwa muda mrefu sana. Basi Jimmy pia akamfahamisha kwamba ni ukweli. Basi na bidada wetu akaanza kumfahamisha kwamba yeye kuna vile ambavyo anavyohisi kwamba jamaa wetu ndio mtu sahihi kwenye maisha yake, lakini Jimmy anamfahamisha kwamba basi anampenda lakini hawawezi kuwa na mahusiano. Lakini bidada wetu akamfahamisha kwamba yeye anaamini kwamba Jimmy anampenda na pia bidada yetu Jibola pia anampenda. Basi kitu ambacho bidada yetu anataka basi waweze kuwa kwenye mahusiano, lakini Jimmy yeye anamfahamisha kwamba hicho ni kitu ambacho hakiwezi wezekana. Lakini bidada yetu akaanza kushangaa kwa sababu alikuwa anahisi kwamba jamaa wetu anamtania, lakini bidada yetu akaendelea kumsisitiza Jimmy kwamba basi anatamani sana Jimmy aweze kuwa mtu wake, lakini Jimmy anamfahamisha kwamba yeye anampenda ndio, lakini hawezi kuwa kwenye mahusiano. Basi hicho kitu ikaanza kumkasirisha sana bidada yetu Jibola kwa sababu alikuwa anashindwa kwa sababu gani basi alikuwa anakuwa karibu sana na bidada yetu Jibola kama hana hisia kwake. Lakini bidada yetu akamfahamisha kwamba mimi nakupenda sana basi, na kama kuna mtu ambaye nampenda basi ni wewe, na siwezi tamani kukuwa mbali na wewe, na kama unipendi basi itabidi uniambie ni kitu gani ambacho kinachofanya haunipendi, kwa sababu mimi basi nakupenda. Jamaa wetu anamfahamisha kwamba pia yeye anampenda lakini hawawezi kuwa pamoja. Basi bidada wetu akaendelea kumlazimisha jamaa wetu hadi jamaa wetu akajikuta kwamba ameropoka kwamba ako na kansa, na hicho ndio kitu ambacho kinachomfanya basi aweze kuogopa kuwa kwenye mahusiano pamoja na bidada wetu, kwa sababu hakuna hana tena muda mrefu wa kuishi. Basi na naamini kwamba akiweza kuwa kwenye mahusiano na bidada wetu basi itakuwa ni kama kumharibia muda wake, kwa sababu baada ya muda mchache yeye basi ataweza kufariki na ataweza kumwacha bidada wetu peke yake. Basi bidada wetu hakuamini hicho kitu ambacho alichokuwa anasikia, lakini jamaa wetu anamfahamisha kwamba hiyo ndio kitu ambacho inayofanya kwamba mimi niogope kuwa kwenye mahusiano na wewe, kwa sababu naamini kwamba nitakuumiza baada ya kukuoa ama kuwa kwenye mahusiano na wewe, basi uende kufahamu kwamba niko na kansa ama niko na muda mchache wa kuishi, basi itakuwa si fair ambayo naweza kuwa nimekufanyia. Lakini bidada wetu akamfahamisha Jimmy kwamba basi Jimmy ameumiza. Bidada wetu akaweza kuenda na mtu ambaye alikuwa karibu na jamaa wetu Jimmy basi ilikuwa ni mamake. Mamake ndo mtu ambaye aliyekuwa anamfariji. Basi na wakati bidada wetu pia alikuwa anaenda, basi alikuwa hana nguvu kwa sababu alikuwa ameshampenda jamaa wetu Jimmy. Basi na leo anakuja kujua kwamba jamaa wetu basi ako na kansa na hana tena muda mrefu wa kuishi. Basi hicho kitu kilimnyima vibe sana bidada wetu, kwa sababu alikuwa ameshampenda sana jamaa wetu. Basi ilikuwa ni kupiga tu makelele peke yake. Basi na baadaye Jimmy alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hana tena mood za kukula, hata akikuja kuitiwa chakula, lakini anaona kwamba hana haja ya kukula kwa sababu mtu ambaye anampenda ama mtu ambaye alikuwa anampenda basi ameshakuwa mbali na yeye. Basi mamake ndo alikuwa mtu wa karibu na Jimmy, basi yeye ndo mtu ambaye alikuwa anamlisha. Basi na huku upande wa pili kwa bidada wetu Jibola, yeye rafiki yake pia alikuwa amekuja kumtembelea. Basi ikabidi bidada wetu aanze kumpea story kwamba kuna kijana ambaye basi alikuwa amempenda, lakini amekuja kufahamu kwamba huyo jamaa basi ako na kansa na hana tena muda mrefu wa kuweza kuishi. Basi rafiki yake akamfahamisha kwamba basi kitu ambacho ungefanya ni kutumia muda wako ama muda wake ambao umebaki na huyo jamaa ili uweze kumpea furaha, basi wakati atakapofariki pia kwenye mtu ambaye alipata hiyo furaha. Basi bidada wetu akasikia ushauri na siku ya kesho akaenda kumtafuta Jimmy. Basi na akamfahamisha kwamba yeye hajakuja hapa kwa ugomvi ama kukosana na jamaa wetu, lakini amekuja hapa kwa sababu anampenda sana jamaa wetu, basi na anataka wa spend muda wa jamaa wetu ambao Basi wa spend pamoja na bidada wetu aweze kuwa karibu na jamaa wetu. Basi jamaa wetu pia vile ambavyo anavyompenda bidada wetu basi hakuwa na ujanja. Basi na baadaye wakakaa watu ambao walikuwa karibu. Basi bidada wetu pia alikuwa anatumia muda ambao umebaki wa jamaa wetu vizuri, kwa sababu anajua kwamba basi jamaa wetu hana tena muda mrefu ili aweze kufariki. Basi bidada wetu ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na jamaa wetu, basi walikuwa wanalishana, basi walikuwa wanawatch TV pamoja. Mamake na Jimmy pia ni mtu ambaye alikuwa anawasupport kwa kila moment ambayo waliokuwa wanaitumia pamoja. Basi bidada wetu pia aliutumia muda ambao jamaa wetu alikuwa amebakisha vizuri sana, kwa sababu anajua kwamba muda si mrefu basi jamaa wetu Jimmy basi ataweza kufariki. Na daktari wakati alikuwa anakuja kumwangalia na kumfahamisha kwamba basi aendelee kutumia dawa zake, kwa sababu saa hii muda ambao umebaki basi ni muda mdogo sana. Basi bidada wetu pia hakuacha kuwa karibu na jamaa wetu, ingawaje jamaa wetu amebakisha muda mfupi sana wa kuweza kuishi, lakini hakumwachilia. Basi na baada ya miezi kadhaa kupita, basi tunakuja kuona kwamba hapa mjengoni kwao basi kulikuwa na kilio. Basi inamaanisha kwamba jamaa wetu Jimmy aliweza kuiaga dunia. Basi marafiki wake wote wa karibu walikuwa hapa pia, walikuja kuaga mwili wake. Basi familia yake pia ilikuwa hapa, basi ndo watu ambao basi walikuwa wamekuja kumuaga. Basi na bidada wetu yeye ni mtu ambaye alikuwa analia kwa sababu alikuwa anampenda sana jamaa wetu Jimmy, ingawaje dunia imeweza kumchukua ama maisha haikuwaruhusu waweze kumaliza siku zao pamoja ama waweze kuishi kwenye muda mrefu sana. Lakini wakati alikuwa anaangalia video zao za kitambo, basi alikuwa anajihisi faraja kwa umbali, lakini bado akikumbuka kwamba hatawahi muona jamaa wetu, basi anajikuta tu kwamba ni mtu ambaye ni wa kulia kila siku, kwa sababu alikuwa anampenda sana jamaa wetu. Basi na ndio alikuwa tu ameshamfahamu, basi walikuwa hawajakaa na yeye sana, na jamaa wetu akaweza kuiaga dunia. Basi na hiyo ndio itakuwa mwisho wa simulia yetu. Basi usisahau kuacha comment yako, usisahau pia kuacha maoni yako hapo comment section. Basi wacha tupatane next. Ciao.